Farao aliota ndoto ambazo zinafanana. Na ndoto ya kwanza inapatikana kwenye kile kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa kwanza. Akaota ng'ombe saba wakiwa wanatoka katika mto ambao wamenona, na alafu ng'ombe wengine saba ambao wamekonda, wamedhoofika. Wale ng'ombe waliokonda wakakuja wakameza walionona. Ile ndoto ilikuwa ni ya kwanza, lakini ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa 5, maandiko yasema ya kwamba akaota masuke yaliyodhoofika. Tunapoongelea kuhusiana na masuke, tunaongelea kuhusiana na upande wa juu wa mmea. Anasema kwamba kwenye ndoto yake akaota masuke ambayo yale masuke yalikuwa ni madhaifu, lakini yaliyokuwa madhaifu yakakuja yakameza yale ambayo yalikuwa yako na afya nzuri. Na hiyo ndoto Yusufu, maandiko yasema kwamba akaitwa ili kuitafsiri. Kumbuka kwamba Yusufu alipokuwa gerezani alitafsiria muokaji wa mfalme na mnyweshaji wa mfalme ndoto zao, na akamwambia mnyweshaji wa mfalme, ukienda kwa Farao enda unitaje. Lakini mnyweshaji wa mfalme akasahau kumtaja Yusufu. Lakini baadaye Farao ameota ndoto na ikawa hakuna mtu anaweza kutafsiri. Mnyweshaji wa mfalme akamwambia Farao, kuna mtu mmoja ambaye ni Muibrania, Muisraeli, ambaye anaweza akatafsiri ndoto yako, kwa sababu wakati ule alipokuwa gerezani mnyweshaji wa mfalme, Yusufu alimtafsiria ndoto yake. Maandiko yasema ya kwamba Yusufu akaitwa akatafsiri hiyo ndoto ya kwamba kutakuwa na miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe, lakini pia miaka ingine 7 ya njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna ndoto nyingine ambayo tutaipata kwenye kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 7 na mstari wa 13. Wamidiani, maandiko yasema ya kwamba walipoenda kupigana na Israeli, wakiwa kwenye kambi zao, askari wakaota ndoto ya kwamba mkate wa shairi ukiwa unaangukia kambi ya Wamidiani. Na maandiko yasema ya kwamba kwa sababu Gideoni alikuwa pale karibu akiota ile ndoto, wakaitafsiri. Mtu mmoja akatafsiri akasema ya kwamba bila shaka huyu ni Gideoni ambaye atakuja kupiga Wamidiani. Na hiyo ndio kitu ambacho kilikuja kikatokea baadaye, ya kwamba Gideoni alikuja akatengeneza jeshi lake watu 300 ambao walikuwa wamechunjwa na Bwana, wakazunguka kambi ya Wamidiani wakapiga tarumbeta, na walipopiga tarumbeta, maandiko yasema ya kwamba Wamidiani wakaanza kupigana wao kwa wao, na hivyo ndivyo Israeli waliposhinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni ndoto ya askari wa Midiani. Lakini pia kuna ndoto nyingine ambayo iliotwa na Mfalme Solomoni kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 na mstari wa 5. Maandiko yasema kwamba Solomoni akaenda Gibeoni akatoa sadaka mingi sana, ng'ombe 1000. Lakini usiku Mungu akamtokea kwenye ndoto akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Taja chochote ambacho unataka na nitakufanyia. Akasema, nataka hekima ya kuamua watu wangu. Ikatokea kwamba kwenye ndoto Solomoni akapata hekima. Ndio maana utaona kwamba alipoamka alipata makahaba wawili, mmoja amelalia mtoto wake, mtoto akafa, na akawaamua kila mtu akapata yule mtoto ambaye alikuwa ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndoto ina uwezo wa kukutajirisha. Ujue kwamba ule utajiri wa Solomon na ile hekima ya Solomon aliipata kupitia kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna ndoto nyingine ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Mathayo. Nataka nisome hizo ndoto zikiwa zinafuatana kwa sababu nimekaa sana bila kusoma maandiko. Kitabu cha Mathayo mlango wa 2 na mstari wa 12. 2:12 nasema hivi: nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Hao ni watu wanaitwa mamajuzi, ambao wale mamajuzi walikuwa wameleta zawadi kwa Yesu ama mtoto Yesu. Maandiko yasema ya kwamba walikuwa wamepita kwa Herode, wakaambiwa na Herode wakienda kujua mtoto pale alipo warudi kwa Herode, wakuja wamwambie Herode mtoto yuko wapi, ili Herode aende kumsujudia. Lakini Herode hakuwa anataka kwenda kumsujudia mtoto, alikuwa anataka kumuua mtoto. Kwa hivyo maandiko yasema kwamba wakatokewa katika ndoto, wakaambiwa msirudi kwa Herode tena. Na ni kweli kwamba mamajuzi wa mashariki hawakarudi tena kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo pia hapo hapo mlango wa kwanza na mstari wa 20 utakutana na ndoto ya Yusufu ambaye alikuwa ni mmewe Mariamu. Maandiko yasema hivi, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Hicho ni kitabu cha Mathayo. Lakini sasa hii ni ndoto ambayo maandiko yasema kwenye ule mstari wa 19, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Hii ni ndoto ambayo Yusufu alitokewa baada ya kuwa ameenda Misri. Maandiko yasema kwamba malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Herode ameshakufa, kwa hivyo unafaa urudi wewe na mtoto katika ile nchi ambako ulikuwa umetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza, hiyo ni ndoto nyingine ya Yusufu bado, ambaye ni mmewe Mariamu. Kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza na ule mstari wa 20, maandiko yanasema kwamba basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu alipoona kwamba Mariamu amebeba mimba na ile mimba walikuwa hawajaingia kwenye mahusiano bado, Yusufu alitaka kumkimbia Mariamu, lakini malaika akamtokea kwenye ndoto akamwambia, usimkimbie Mariamu kwa sababu ile mimba ako nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ni ndoto nyingine ya Yusufu. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo mlango wa pili 13, Mathayo 2:13 ni pia ni ndoto ya Yusufu. Nao walipokwisha kwenda na zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Yusufu pia alitokewa na malaika wakati ule mamajuzi walipoondoka, baada ya kuwa mamajuzi wamemletea Yesu dhahabu, ubani na manemane. Maandiko yasema ya kwamba malaika alimtokea katika ndoto akamwambia, umchukue mtoto pamoja na mama yake mkimbilie Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ndoto nyingine ni katika kitabu cha Mathayo 2:19 ambayo inasema hata alipofariki Herode, hiyo nimesoma nikasema kwamba ni ule wakati Herode alipofariki, malaika huyo huyo Gabrieli alimtokea akamwambia, mchukue mtoto na mama yako urudi katika nchi ile ambayo ulikuwa unaishi. Lakini maandiko yasema, lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudini mahali pa Herode babaye, aliongopa kwenda huko, naye akiisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. Ndio maana unasikianga kwamba Yesu alizaliwa katika mji wa Bethlehem, akalelewa Nazareti, hivyo hivyo hivyo, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba malaika ndiye alikuwa anaelekeza. Lakini pia mamajusi wa mashariki kitabu ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 19 utaona hii ni ndoto ya mke wa Pilato. Mke wa Pilato pia aliota ndoto, utasoma kwa wakati wako.